गुजारे थे सजदे जहाँ अब लहू है।
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika uhakika wa mambo, mada yetu itakuwa ni ukweli wa Yesu kubeba dhambi za watu, kwani watu huamini kwamba Yesu alikufa msalabani ili aokoe dhambi zao, na tayari tumebainisha kwamba Yesu hakufa msalabani wala Yesu hakupaa mbinguni. Na leo tutathibitisha kwamba Yesu hakuwa na lengo la kukomboa dhambi za watu, na hiyo ni sawa na Quran sura ya 17 sura Bani Israil aya ya 16 ambayo inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kuna muadhibina hatta nab'atha rasula. Tafsiri ikiwa anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake tu, na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, nasi si waadhibishao mpaka tumpeleke mtume. Neno kuu hapa nalolenga wala ni wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine, hata kuwa mtu mwingine habebe dhambi ya mtu mwingine. Na hii pia ni sawa na Wagalatia 6:5-7 inayosema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii inaendana kabisa na sura hiyo ya Qur'ani kwamba kila mbebaji atalibeba furushi lake mwenyewe. Na hapa tutakwenda kuzungumzia kafara ya Yesu ambayo wengi hujivunia kwamba Yesu kachukua dhambi zao na wao ni watukufu. Kwa kuanza, kwanza naomba kuonyesha mbele yenu kwamba wazo la kafara ni wazo la nani, chimbuko lake limetoka wapi, ni nani alisema kuna mtu atakufa kwa ajili ya dhambi za watu. Naanza na kusoma Yohana 18:14. Imeandikwa, naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya dhambi ya watu. Kwa hiyo tunaona wazo ni la Kayafa, ambaye Kayafa huyu alikuwa ni kuhani tu, na inathibitishwa katika Yohana 11:49 mpaka 52. Imeandikwa, mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kuwa kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Kwa hiyo tunaona Kayafa kuhani mkuu wa kipindi hicho ndiye mwenye hili wazo, ndiye alitabiri, ndiye aliwapa shauri Wayahudi kwamba inafaa mtu huyu afe kwa ajili ya dhambi za watu, na sio watu wote, ni watu wa taifa lile. Anasema wala lisiangamie taifa zima. Na pia anasema alitabiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Maanake hata kama ni hivyo kweli alikufa, ni kwa ajili ya taifa lile, maanake ni kwa ajili ya kule alipokuwa Yesu Syria.
Na pia tunapata wazo kwamba kumbe wazo la kafara ni la mtu tu ambaye hakuwa hata Mkristo, ni la mtu tu alitoa, wala Yesu halifahamu. Na kama Yesu analifahamu, tunaomba wale wanaodai Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao watuonyeshe kwamba ni wapi Yesu alisema alikuja kwa ajili ya kuondoka na dhambi za watu. Yeye alisema alitumwa ili kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Na tuangalie, je, Yesu alipoanza kufanya kazi yake alikuwa akihubiri namna gani? Katika Mathayo 4:17 imeandikwa, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kumbe mahubiri ya kwanza kabisa ya Yesu alisema watu watubu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa kama aliondoka na dhambi za watu, kulikuwa kuna haja gani ya kusema tubuni? Mbona watu wa sasa hivi wanasema mkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako tu utakuwa hauna dhambi, lakini Yesu alisema tubuni. Hayo ndio mahubiri ya Yesu. Kama ingekuwa ni amekuja kuondoa dhambi kwa kufa, ilikuwa kuna haja ya kuambia watu watubu, wala ilikuwa hakuna haja ya kuwasubiri waje wamshike wamsulubishe. Angeenda mwenyewe, nisulubisheni nife kwa ajili ya watu, wala ilikuwa hakuna haja yeye kujificha. Tutakuja kuangalia mbele yote hayo. Pia katika Marko 1:14 mpaka 15, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kumbe Yesu mahubiri yake yalikuwa ni watu watubu na kuiamini Injili. Hakuwa anasema watu wamwamini yeye ili wapate ondoleo la dhambi kama tunavyohubiriwa sasa hivi. Pia Luka 5:31 mpaka 32 imeandikwa, Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Kumbe Yesu aliyaita wenye dhambi watubu, sio wamwamini yeye wapate ondoleo la dhambi. Kumbukumbu 24:16 imeandikwa, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Kila mtu dhambi yake mwenyewe itamuua. Kama ukisema tumebeba dhambi ya Adamu na Hawa, na hapa nasema kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, na tumeona kila mbebaji atabeba dhambi zake mwenyewe. Kama Hawa walitenda dhambi, dhambi hiyo haituhusu sisi watoto, inawahusu wao, kwa sababu kila mtu atauawa kwa dhambi yake mwenyewe. Pia Mathayo 7:13 mpaka 14 imeandikwa, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Laiti ingekuwa ni kumwamini tu Yesu upate ondoleo la dhambi uingie peponi, uembamba gani wa hiyo njia ya kukiri tu kwa kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, basi mtu anakuwa msafi. Hiyo njia sio nyembamba, hiyo ni njia pana iendayo upotevuni. Ila njia ile nyembamba utakuja kuiona. Watu wanasali sala tano kila siku, watu wanafunga, watu wanafanyeje, wanatubu, wanasali usiku na mchana wakitafuta radhi ya Mungu. Hiyo ndiyo njia nyembamba. Ila njia pana ya kukiri tu na kusali Jumapili mpaka Jumapili, hiyo ni njia pana sana. Pia Mathayo 6:14 imeandikwa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kumbe tunafundishwa kanuni pia ya kusamehewa ni kusamehe. Sasa kwa nini wewe usamehee kwa kumkiri Yesu? Na wala yeye hakufundisha, yeye amefundisha watu mtubu. Na pia katika Mathayo 18:1 mpaka 4 imeandikwa, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kumbe mtu mkuu katika ufalme wa mbinguni ni yule mwenye unyenyekevu kama wa mtoto mdogo. Kama ingekuwa Yesu ndio ukimwamini kumkiri ndio mwokozi wako, basi angesema kama watoto kweli ndio wanaokiri na kumwamini, ila amesema kwa sababu ya unyenyekevu wa watoto ndio unaofanya kuwa wakuu katika ufalme wa mbinguni. Pia Luka 18:16 imeandikwa, bali Yesu akawaita waje kwake akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Je, watoto wadogo wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi? Watoto wa Yesu, watoto wadogo wanajua habari za Yesu kwamba amekuja kuukomboa ulimwengu na dhambi, lakini wao ufalme wa Mungu ni wao. Kumbe ufalme wa Mungu upo katika unyenyekevu wa mtu na utakatifu wa nafsi yake, na kwa watu wazima kwa ajili ya kutubu pia, wala si kwa ajili ya kukiri eti Bwana na Mwokozi wetu, basi unakuwa umepata ondoleo la dhambi. Mathayo 16:27 imeandikwa, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kumbe kila mtu atalipwa kwa kadiri ya matendo yake. Kumbe kama ni mtenda dhambi utahukumiwa kwa dhambi, na kama ni mtu mwenye thawabu utahukumiwa hivyo kadiri ya ulivyotenda. Kwa hiyo habari ya mtu mmoja alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, hilo si wazo la Yesu, hilo ni wazo la kuhani Kayafa. Je, Kayafa ndo mnayemwamini au mnamwamini Yesu? Pia katika Matendo 3:19 imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana. Mafundisho tunaambiwa watubu warejee ili dhambi zifutwe. Kumbe njia ya kufutwa kwa dhambi ni kwa toba, wala sio kwa imani tu. Ni kwa toba ndiyo dhambi inafutwa. Wakorinto wa kwanza 3 aya ya 8, basi yeye apendaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Kama Yesu alipata taabu, atapata thawabu sawa na taabu yake, na wewe utapata thawabu sawa na taabu yako mwenyewe. Marko 11:25, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Ili ni fundisho lile lile kwamba ukisamehe na wewe unasamehewa, sio ukiamini tu kwamba mtu fulani ataondoka na dhambi yako basi itakuwa hivyo, kwa sababu imani hiyo yeye mwenyewe hakuitangaza. Ni mawazo ya watu ambayo watu wameyashika kuwa imani. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hayo ndiyo mafundisho hasa ya kupata ondoleo la dhambi. Watu wawe wanyenyekevu, watu waombe, watu wamtafute Mungu, watu waache mambo mabaya. Mungu atawasikia na atawasamehe na ataiponya nchi yao. Pia Luka 2:23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Kumbe mtoto wa kwanza pia ataitwa mtakatifu. Je, yule kila mtoto wa kwanza kamkiri na kumwamini Yesu kuwa ni mwokozi wake? Na pia tunaona katika Kutoka 13:1-2, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi mzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo. Ni yale yale maneno ya kwenye Luka kwamba imeandikwa katika sheria, ndio hapo kwenye Kutoka kwamba Musa alimwomba Mungu kwamba amtakasie wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mtu yote mzaliwa wa kwanza tangu kipindi cha Musa alikuwa mtakatifu.
Je, hao nao walikuwa wanajua kwamba Yesu ni Mwokozi? Kwa hiyo tukirudi hoja ya msingi, hiyo kafara Yesu aliwakomboa dhambi, wameipata wapi? Mimi nimeonyesha kwamba ni wazo la mtu. Kayafa aliwapa wazo Mayahudi, yafaa mtu afe kwa ajili ya dhambi za watu. Sasa huyu anasema Yesu kafa, nani kawafundisha hilo fundisho? Na pia wanaosema Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zao na ndio kazi iliyomleta hawasemi kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe hakupenda kile kifo. Yohana 11:53 mpaka 54 imeandikwa, basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Kumbe Yesu baada ya kukatwa shauri, walifanya shauri la kumuua tayari kwa ajili ya wazo lile la Kayafa. Yesu hakutembea tena wazi katikati ya Wayahudi. Kwa nini hakutembea wazi? Hakupenda kukamatwa na hakupenda kufa. Pia alifanya maombi, Marko 14:36, akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Na pia hiyo alithibitisha katika Marko 15:34, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Alikuwa akilalamika nini kama ndiyo kazi iliyomleta kufa na kukomboa dhambi? Na kwa nini aliomba? Na kwa nini alijificha? Kwa kuchunguza haya utakuta mambo yote wanamsingizia tu kwamba aliondoka na dhambi, lakini siyo lengo lake hasa. Marko 14:49 mpaka 50, kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate, lakini haya yamekuwa ili maandiko yatimie. Yesu mwenyewe alihubiri asikamatwe. Kama ilikuwa ni lengo lake, asingehubiri kwamba wasimkamate, na pia asingesubiri wamkamate, angeenda mwenyewe kama nilivyotangulia kusema. Lakini Mungu hasemi uongo. Wakorinto wa kwanza 15 aya ya 12 mpaka 20 imeandikwa, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Tuwe makini hapa. Kuna watu Yesu anahubiriwa amefufuka, lakini kuna baadhi ya watu husema hakuna kiama ya wafu. Kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Kwanza tuone hawa watu wanasema kutoka wapi. Ayubu 7:9 mpaka 10. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Hii inaonyesha kwamba kama wingu likomavyo na kutoweka, ndivyo hivyo mtu anayeingia kwenye kuzimu hatazuka tena, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua. Inaonyesha mtu akisha kufa Akaingia kuzimu, hatorudi tena, hatorudi nyumbani, mahali pake hapata mjua. Huyu kapoteza milki. Wale watu ndo wametoa hukumu. Baadhi ya watu husema hakuna kiama ya wafu. Kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Na kweli Mungu anasema kiama ya wafu hakuna, na ni kweli Yesu hakufufuka. Lakini akasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Hii inaonyesha imani waliokuwa wanaihubiri yote wanafunzi wa Yesu, hasa Paulo, ilikuwa imelala katika kifo cha Yesu kuwakomboa dhambi. Na ikiwa kama Yesu hakufufuka, je, basi imani hiyo haina kazi. Lakini baadaye akasema wameonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa nini walimuita Mungu muongo? Kwa sababu ni kanuni ya Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Hawezi mtu akafa tena akarejea duniani. Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kanuni ni ile ile, kama mfu akifa harudi, na Yesu ni vile vile. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama hakufufuka, hakuna hiyo imani, yani imani wanaihubiri, huo Kristo umeangamia. Mkalimo katika dhambi zenu. Kumbe wazo ni lile lile kwamba aliwakomboa dhambi. Kama hakufufuka, imani hakuna, na watu wana dhambi zao kama kawaida. Na hapo wao waliolala katika Kristo wamepotea, na waliolala katika Kristo na waamini Kristo kakomboa dhambi, hao wamepotea. Na katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kwa hakika utakuwa maskini ukitarajia mtu fulani kafa kukomboa dhambi, na kumbe ni kinyume chake. Lakini wakaleta imani yao sasa. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala likaendelea huko mbele. Kama Mungu alisema wafu hawarudi na Yesu akafa akarudi, basi Mungu atakuwa mwongo. Lakini tunaamini Mungu hasemi uongo. Tito 1:2. Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tangu milele. Kumbe Mungu hasemi uongo. Basi hao wanaosema Kristo amefufuka ndio watakuwa waongo, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Na pia tumeshaona wazo ni wazo la mtu, na tumeshaona Yesu anahubiri habari tofauti na ya huyu. Hayo maneno ya Wakorinto ni maneno ya Paulo, ambao katika vipindi vilivyopita nimezungumzia uongo wake na anavyosema anenalo haneni agizo la Bwana. Na huyo ndo ameuleta Ukristo huu wa sasa hivi, kwa sababu Yesu kama tulivyosema hakuhubiri habari ya Ukristo wala hautambui Ukristo wala hakuwahi kutamka habari yoyote kuhusiana na dini au kikundi kinachoita watu wa Kristo. Tuangalie Mwanzo 8:21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba hata laani tena nchi kwa sababu ya wanadamu tangu mwanzo. Kwa kama hata laani, hata ile laana inaitwa laana ya Taurati, kama na Paulo mwenyewe anayesema laana ya Taurati haipo. Watu wanaosema dhambi ya Adam na Hawa, ni wapi imeandikwa kwamba Yesu alikuja kuondoa dhambi ya Adam na Hawa? Na pia tumeshaona kila mbebaji atabeba mzigo wake mwenyewe. Sasa dhambi ya mabibi huko ije kuwadhuru watoto, haiwezekani kwamba ukwaju waliokula bibi uje umuwashe mjukuu. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kuingia katika akili wala halipo katika maandiko. Lakini husema Yesu amekuja kukomboa dhambi ya asili. Je, kabla ya ujio wa Yesu hao watu wa nyuma walikuwa wote wana dhambi ya asili waliokufa kabla ya Yesu kuzaliwa? Manake wote wana dhambi. Tuone Luka 1:13 mpaka 15. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Hii ni bishara ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Kumbe Yohana Mbatizaji alikuwa mtukufu, atakuwa mkuu mbele za Mungu.
Kama ana ile dhambi ya asili, ile dhambi ambayo nasema mtu kama haujampokea Yesu dhambi itakupeleka motoni. Yohana ambaye alizaliwa kabla Yesu kuzaliwa, ilikuwaje yeye awe mkuu mbele za Bwana? Na ilikuwaje awe na Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake? Kwa hapo tutagundua kwamba ile dhambi ya asili ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu watu wa zamani walikuwa watakatifu kabla Yesu hajaja. Pia Luka 2:25 mpaka 26 imeandikwa, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Huyu Simeoni alikuwa mwenye haki, mcha Mungu, mtu mwenye haki. Alikuwaje na haki na Yesu hajazaliwa? Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, na Roho Mtakatifu alimwambia kwamba huyo Simoni hutakufa mpaka umuone Kristo. Sasa je, mtu huyu alikuwa na dhambi ya asili? Yesu aliiondoa dhambi gani? Yesu aliiondoa dhambi ipi? Waebrania 7:3 mpaka 4 imeandikwa, Melkizedeki hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amfananishwa na mwana wa Mungu. Huyu adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Melkizedeki alifananishwa na mwana wa Mungu, alikuwa ni mtukufu sana. Angalieni mtu alivyokuwa mkuu, mtukufu. Je, Melkizedeki alikuwa kabla ya Yesu? Na sawa na hapo pia ni baada ya Yesu, na mwisho wa uhai wake haujulikani. Huyu alikuwa ni mkuu. Je, huyu naye alimkiri Yesu na kati alikuwa hata kabla ya Yesu? Tunaona pia msamaha ulitokea kwa maombi ya nabii. Kumbukumbu 9:18. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha, kwa kuwa naliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana, kutaka kuangamiza, lakini Bwana alinisikiliza wakati huo nao. Musa aliwaombea msamaha wafuasi wake na Mungu alimsikia maombi yake, kwa maana walisamehewa. Walisamehewa vipi kabla ya Yesu? Yesu alikuwa hajazaliwa bado, na watu walisamehewa na tumewaona watakatifu. Lakini hoja ya msingi pia wanasema wametuokoa kwenye dhambi ya Adam na Hawa. Tusome kidogo Adam na Hawa ilikuwaje. Mwanzo 3:14 mpaka 19. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, na kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Haya ni baadhi ya adhabu ambazo Yesu Mungu alizitoa baada ya Adam na Hawa kuasi. Hata kama Yesu anasema Yesu katukomboa na dhambi za Adam na Hawa. Adam na Hawa waliambiwa nini? Kwanza nyoka aliambiwa amelaaniwa. Nyoka atakuwa na uadui na kizazi cha Hawa, kwamba binadamu akimuona nyoka atamponda, na nyoka akimuona binadamu atamng'ata kisigino. Je, wale waliomkubali Yesu kuwa amewakomboa na dhambi wakamwamini hawang'atwi na nyoka? Hao wakiona nyoka hawaui? Na pia Mwanamke aliambiwa atazidishiwa uchungu, atazaa watoto kwa uchungu. Je, wale waliomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi amewakomboa kwenye dhambi, hawazai watoto kwa uchungu? Hawajatawaliwa na waume zao? Na pia Adamu akaambiwa kwamba ardhi imelaaniwa, atakula chakula kwa uchungu, atakula kwa jasho, michongoma na miiba itamzalia. Je, waliomkubali Yesu hawachomi na miiba? Je, hawali kwa jasho wale wanaume? Na pia akasema hadi utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitawaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi, kwamba atakufa na atarudi kwenye mavumbi. Waliomwamini Yesu hawarudi kwenye mavumbi? Kama yote yanatokea sawa kwa waliomwamini na wasiomwamini, ichunguzeni tena imani hiyo, kwamba dhambi gani inayoondoka kwa kumwamini, na ilo wazo la hiyo ondoleo la dhambi nani kalileta? Tunaona Mwanzo 5:24 imeandikwa, Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Hata sawa na historia, huyu Henoko hakufa, hakurudi kwenye mavumbi. Huyu Henoko alienda na Mungu na hakuonekana tena. Sasa kama Adamu aliambiwa mavumbini utarudi, na Henoko ambaye alikuwa baada ya Adamu hakurudi mavumbini, hilo ondoleo linatoka wapi? Na kati Henoko alikuwa kabla Yesu hajaja. Labda angekuwa baada ya Yesu tungesema kamkubali Yesu ndio maana hajarudi mavumbini, lakini kabla Yesu hajaja Henoko tayari hakurudi mavumbini, sawa na historia hiyo ya Biblia. Lakini Mungu mwenyewe anaikataa kafara. Mungu anaikataa kafara. Kutoka 32:30 mpaka 33 imeandikwa, hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Musa alienda kuwaombea wafuasi wake msamaha waliojifanyia miungu mingine. Akamwambia Musa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, lakini usipowasamehe unifute mimi katika kitabu chako. Kwamba Musa atumikie dhambi za wale wote. Mungu alimjibu nini? Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Inamaanisha kwamba dhambi ya wale haiwezi kuadhibiwa kwa Musa. Mtu aliyetenda dhambi yule ndiye atakayefutwa. Mungu anapinga dhana ya kafara hapa. Kama Mungu anapinga dhana ya kafara, nyie kafara mnayoiamini, wale wanaoiamini wanaiamini kwa misingi ipi? Lakini pia tumsome Ezekieli 18 aya 19 mpaka 20. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa maneno haya, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Dhambi itamuua mtenda dhambi. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba wa mwana. Haki ya mwenye haki itakuwa yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Kama uovu alitenda Adamu, utakuwa juu yake. Na kama wema ukiufanya wewe, wema huo ni wa kwako, dhambi ya Adamu haikuhusu. Hayo ndio mafundisho ya Biblia. Mungu anaipinga ile kafara. Kwa hiyo baada ya hayo Mungu ameipinga kafara, na tumeona ya kuwa mtu akifa harudi duniani, na tayari tulishadhihirisha kwamba Yesu hakufa msalabani, ila aliingia akiwa hai na akatoka akiwa hai kama yeye alivyosema katika Mathayo 12:39 mpaka 40 na aya nyingine tulizozieleza.
Kwa hiyo baada ya kuona hayo, nihitimishe kwa kurudia tena Wakorinto wa kwanza 15:12 mpaka 20, ili mtu mwenye tafakari apate kutafakari juu ya imani yake. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Na kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Narudia maelezo kidogo. Kuamini Yesu kafufuliwa na Mungu ni kumfanya Mungu kuwa muongo, kama alivyosema ushahidi wa uongo wa Mungu. Kwa sababu Ayubu 7:9 mpaka 10 imeeleza wafu hawarudi duniani, na Tito 1:2 imesema Mungu hasemi uongo. Kama Mungu ni mkweli, basi maelezo hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka, yanayomthibitisha Mungu kuwa muongo, basi hayo ndiyo ya uongo, na tayari amethibitishwa, na kafara imeshaonekana ni kinyume hata na mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo ni juu ya mtu kutafakari imani yake hiyo anayoiamini. Baada ya hayo, nimalizie kwa kusema kwamba uchambuzi huu na mafundisho haya yameletwa kwenu kwa juhudi na kazi ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ambayo ni jumuiya iliyoenea duniani kote. Kama mtu atahitaji atakuwa na swali, atahitaji maelezo zaidi, atahitaji mjadala, atahitaji muhadhara wa hadharani au chochote kingine sawa na maelezo hayo, anaweza kututafuta katika mawasiliano hayo ya namba za simu na pamoja na barua pepe ili aweze kutufikia. Baada ya hayo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wassalamu ala man ittabi'a alhuda. Amani iwe juu ya wale wanaotafuta mwongozo.
प्यार कर देखो, बाहर आई है दिल। जहाँ पर दर बदर ठोकर ज़दा आकर संभलते हैं,
जहाँ इखलास की ला पर वफा के दीप जलते हैं,
मोहब्बत अमन का पैगाम लेकर सब निकलते हैं। वो मस्कन है खिलाफत का जहाँ पर दिल बदलते हैं, दिले मुज़्तर सुकून पाए जहाँ उम्मीद भर आए, सहारा बेसहारों को मिले जीवन संवर जाए। मोहब्बत की खिले कलियां गुलो गुलजार महकाए, वो मस्कन है खिलाफत का जहाँ।